Hatimaye Marekani yasikitishwa na waandishi wa habari kushambuliwa nchini Kenya. Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema nchi yake ina wasiwasi kuhusu ripoti ya kushambuliwa kwa waandishi wa habari katika maandamano yanayofanyika kuipinga serikali ya nchini Kenya. Kupitia ujumbe wake wa Twitter, balozi huyo alisema kulinda uhuru wa vyombo vya habari ni msingi wa demokrasia. Ujumbe wake huo unajiri baada ya waandishi 6 kujeruhiwa Alhamisi katika matukio tofauti yaliyowalenga na kuwaacha baadhi yao wakiwa na majeraha. Baraza la habari la nchini Kenya linasema wanahabari 25 wameshambuliwa tangu maandamano hayo kuanza wiki iliyopita. Katika matukio ya Alhamisi, wanahabari wawili waliripotiwa kupata majeraha kutokana na vitoa machozi vilivyorushwa kwenye gari lao jijini Nairobi. Tume ya Kitaifa Haki za Kibinadamu ya Kenya imelaani ongezeko la mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari wakiwa katika majukumu yao, ikiwa ni pamoja na wizi wa kutumia silaha na kulazimishwa kufuta picha za maandamano na polisi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amesema nchi yake ina wasiwasi kuhusu ripoti ya kushambuliwa kwa waandishi wa habari katika maandamano yanayofanyika kuipinga serikali ya nchini Kenya. Na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa anayeshughulikia afya Daktari Charles Mahela amewataka watendaji wote katika sekretarieti ya mikoa na mamlaka serikali za mitaa kutunza vifaa vya afya vinavyonunuliwa na serikali ili viweze kudumu na kuweza kutoa huduma katika jamii. Ametoa kauli hiyo katika ziara kukagua utoaji wa huduma miundombinu hospitali, vifaa, shughuli zinazoendelea katika hospitali ya halmashauri ya wilaya Nanyumbu Mangaka. Amesema serikali imenunua vifaa kwenye vituo vyote vya afya kutolea huduma za afya ili kuboresha utoaji wa huduma kwa jamii, vikiwemo vifaa vya x-ray, mashine, ultrasound, mashine vinginevyo. Hivyo kama watendaji wa usimamizi wana wajibu wa kuvitunza ipasavyo. Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu Daktari Rafael Muhana ameishukuru serikali kwa kuendelea kununua vifaa vya tiba ili kuboresha sekta ya afya na kuiomba kuendelea kupunguza changamoto ya uhaba wa watumishi katika sekta ya afya. Ni taarifa kutoka huko mkoani Manyara. Naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa anayeshughulikia afya Daktari Charles Mahela amewataka watendaji wote wa sekretarieti ya mkoa na mamlaka za serikali za mitaa kutunza vifaa vya afya vinavyonunuliwa na serikali ili viweze kutoa huduma katika jamii. Na wafugaji kote nchini wametakiwa kuacha kuwatumia watoto wadogo kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo, hali inayopelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi wa mifugo. Kamanda wa kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini, kamishina msaidizi wa polisi ACP Simon Pasua amesema hayo wakati alipotembelea kijiji cha Lozini kilichopo katika kata ya Endument wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi kuhusiana na namna ya kuzuia wizi wa mifugo. Kamanda Pasua amebainisha kuwa kipindi watoto wanapotumika kuchunga mifugo inapelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi na mifugo, hivyo sababu hawana uwezo wa kukabiliana na wahalifu pindi wanapojitokeza. ACP Pasua amefafanua kuwa kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu, jumla ya watuhumiwa 372 wamekamatwa wakiwa na mifugo 3192 za wizi. Ni taarifa kutoka huko Kilimanjaro. Hatimaye wafugaji kote nchini wametakiwa kuacha kuwatumia watoto wadogo kwa ajili ya kwenda kuchunga mifugo, hali inayopelekea kuongezeka kwa matukio ya wizi wa mifugo.